Kwa majina yangu mimi naitwa Mahoza, na mkutano nimeona unaashiria kwamba huyu kijana anakuwa. Tusisahau kwamba the biggest man was once a baby, na tukubali fact kwamba Sifuna si yeye kusema, Sifuna alikuwa hajatangaza, ni ground ilimkubali. So ground ilipomkubali akaona kama wapigaji kura ndo wananikubali, then mimi ninafaa. Lakini mtu akisema kwamba Sifuna hawezi enda mahali, si Sifuna, ni wapigaji kura ndo wanasema Sifuna amefika na amekuwa. Na tuondoe dhana kusema kwamba Sifuna hawezi. Tuangalie Sifuna amepikwa na nani? Sifuna ametoka katika kambi ya Raila, na Sifuna hakutoka before Raila ako hai. Sifuna ametoka after baba amekufa, na tunaona vile alikuwa baba ndio Sifuna yuko. Hiyo lazima tukubali. So ile kusema Sifuna hawezi, tusiseme tu hawezi kwa sababu ya imagination zetu. Tuangalie rally za Sifuna ndio zinatuambia nini. Mwanafunzi bora anaonekana kwa exam, siku yeye kujisema ni bora. Sasa ukisema Sifuna hawezi na kushangaa juu wapigaji kura wenyewe ndio wanafuata Sifuna, si Sifuna kuwafuata. Ushakuta? So Sifuna kwangu mimi anaweza na anakuwa pigo upande wa serikali. Ushakuta? Sifuna anakaa pigo upande wa serikali kisha sana. Juu kama si pigo serikali haingetumia tear gas. Tuseme tu ule ukweli wa mambo. Kama si pigo Sifuna hangepata hata tear gas. But Sifuna ni pigo, na kwa upande wa opposition ameongeza mahali. Juu tulikuwa tunaangalia Kalonzo, tunaangalia Matiang'i, but tunaona kumeingia force nyingine ambayo wakiungana tunaweza enda mbali. Na ukisema Sifuna hawezi, upande sisi tuko na option, tuko na Kalonzo, tuko na Matiang'i na wengine wao. Kwa hivyo that guy is able to me na anaweza enda mbali sana. Juu tusisahau hata mbuyu ulikuwa uliota kama mchicha, alafu ndo ukawa mbuyu. Haukuota tayari ukawa mbuyu eti mkubwa. Uliota kama mchicha. So Sifuna kwangu mimi si yeye kusema, ground imemkubali na lazima tukubali. Na Sifuna was a good student to Raila, and what Raila had, Sifuna is having it today, and we must embrace that one.
Asante sana. So kulingana na wewe, unaona pana uwezekano mkubwa kwamba huyu mheshimiwa Sifuna anaweza akawa rais kumtoa Ruto, una hakika gani wewe?
Unajua wenye kura ni wa Kenya, si Ruto, na wenye kura ni wa Kenya, si Sifuna. Sasa kama Wakenya wamedecide Sifuna anaweza. Kwa hivyo ukiniambia Ruto hawezi toka, ninakushangaa. Juu Ruto kura yake ni moja, bibi yake ana kura moja, watoto wake ni moja moja. So ukiniambia Ruto ni kama kura yangu na ya mwingine na ya Kalonzo iko kwa Ruto, na kila mtu anaenda na kura yake kupiga kwa yule mtu anampenda. So tutoe dhana kusema eti hawezi toka, Sifuna hawezi mtoa. Kwani Ruto anajipigia kura mara 10 yeye peke yake? Hiyo ni kitu ambayo ni kitu ya zamani, imepitwa na wakati. Usiogope simba mlio, muone ujaribu basi akushinde. Lakini kusema eti hapo Sifuna hawezi juu Ruto, Ruto ana nini na ni kura moja? Ruto ni kura moja bro, tusidanganyane. Na hiyo ni dhana ya upande wa serikali kututia uoga. Anakwambia huyo jamaa hawezi toka, hawezi toka kwani ana nini? Amegongewa misumari. Na mbona wakati ule tulimuona second term yote anamaliza tanga tanga? Kama ni mwanaume sangesubiri ile wakati 3 months akajitokeza kama vile tulitoa Kibaki. Mbona alijitokeza second term? Miaka 5 jamaa anapiga kampeni mpaka anapewa majina tanga tanga. Mwanaume kweli unasubiri ile exam time. Unafanya exam before ku study tuone wewe ni mwanaume. So kile alichofanya Ruto, Sifuna pia anaweza na hata Kalonzo anaweza. I have told you on you guys, we have several options on our side. If Sifuna yuko na Kalonzo yuko, then we can make substitutions for our players to play well in the field. So don't worry. This game is ours. We are going to score several goals. I'm telling you, and take my words. Kama itaenda hivi bila kona kona, kama ule Kalao, huyu jamaa tunampita na 3 plus million. Get it from me. Okay, unajua ukiwa kocha wa best players lazima ujue kuchoose, because nimekwambia ziara kwamba we have best players on our side. Tuna Kalonzo, tuna Matiang'i, tuna Sifuna. So yeyote Maraga, yeyote tunamweka pale, si tuna score. Tuondoe hiyo woga. Mwanaume hakai mwoga. Mwanaume, acha nikwambie, usiende na story. La kuambiwa linapendeza, lakini la kuona mwenyewe lina ushahidi. Tulimuona Ruto mbio zake akikuja na mabibilia, akijiita majina mengi, Juu alikuwa tunajua kabisa anataka. Sasa hii ni time ya Sifuna na wengineo, na naamini kama wapigaji kura ni sisi, Sifuna tunaweza muweka asubuhi. Ruto has nothing. Tuseme tu kweli, tumemuona na ameshindwa kudeliver. Sasa hii kile anafanya ni kujaribu kusili ile makosa aliyofanya, but honestly trust is like virginity, once broken it's over. Hawezi regesha ile trust, it has already gone, my friend. Aende juu aende chini, Wakenya hawana trust na yeye.